Haya, nitasema hivi, amezungumza kwa ukali kwamba angependa sisi wote kama Wakenya tupigane na ufisadi, na amesema wale ambao wanajaribu kutoa vitisho kwa institutions ambazo zinapigana na ufisadi wakome, kwa sababu kuna wale ambao walikuwa nafikiri watatoa vitisho, na haswa yule ambaye anapendekeza ati alete mswada wa kujaribu kupokonya DCI, EACC mamlaka ya kupigana na ufisadi. Kama ningekuwa huyo mjumbe ningefikiria upya kabisa, kwa sababu amesema ikiwa sisi wote tunataka tuangamize ufisadi, basi hauwezi ukapunguza nguvu na uwezo wa wale ambao wana jukumu la kufanya upelelezi na kupigana na ufisadi. Jambo la pili, amesema kwamba yeye hatafuta watu, atangojea waingie kotini, lakini hapo ndio mimi ningemkosoa kwa sababu angeenda hatua, kwa sababu yeye anasema anataka kufuata sheria, anataka integrity. Lakini ikiwa wewe umekuwa mgeni wa DCI na umekuwa mgeni wa EACC, nenda urudi, sijui mara ngapi hawa jamaa wamekuwa wageni kule. Wewe pia kwa huo msimamo wa integrity hauwezi ukaona pia wewe unapeana aibu kwa serikali ambayo ni ya Kenya. Hauwezi kuona kwamba pia wewe unaleta aibu kwa rais wa Jamhuri ya Kenya, na ujiondoe. Usingoje upelekwe kotini ndio utoke. Kama umekuwa mgeni kwa hizi institutions, hata pia na wewe una obligation kama mwananchi wa Kenya ambayo unatii sheria kusema inaonekana kwa wakati huu ni vizuri nijisongeshe kando ili upelelezi utekelezwe, kwa sababu ni vigumu sana kufanya upelelezi wa kutosha kama mtu bado yuko ofisini na anaficha mafiles ama anaficha mambo fulani na mnafanya upelelezi.
Hivi kwa mtizamo wako unaonelea kwamba wale mawaziri wote ambao wanakabiliwa na tuhuma ama wameweza kuandikisha taarifa katika afisi za DCI wote, akiwemo waziri wa fedha Henry Rotich, wale wote?
Mimi nimesema tu wale ambao wamekuwa wageni mara kwa mara ni vizuri nao pia wajifikirie na wajiondoe, wapeane nafasi upelelezi uendelee, wao wakiwa kando.